Ujue kabisa usipoitetea wiki yako, usiposimama kuomba juu ya wiki yako, kuomba juu ya watoto wako, kuomba juu ya kazi yako, Yaani unatakiwa usimame.
Yes.
Ndio maana Ayubu akasema, je, uliongea na adhuhuri yako, asubuhi yako ulitamkia, uliyatamkia mapambazuko yako, uliongea nayo? Ma usipoongea nayo, kuna watu wanaongea nayo badala yako. Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo sio sahihi na sio haki yao. Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo sio sahihi na hayo maisha sio haki yao, lakini kwa kuwa wewe hapo wamekunyonya, wamekukandamiza, yale maisha unayotakiwa kuishi wewe, wao wameyachukua, wanaishi wao badala yako wewe. Ukitaka kujua mimi ni aina ya mtu ambaye ninaishi maisha ambayo si ya kwangu, ni maisha fake. Dalili ya kwanza ni mtu ambaye ni wa kujitia moyo kila siku. Yaani hamna mahali unavuka, hamna mahali, yani haushuki, haupandi, uko pale pale, uko pale pale, lakini unajitia moyo kila wakati. Itakuwa ni mpango wa Mungu, nitajenga kesho. Itakuwa ni mpango wa Mungu, itakuwa ni mpango wa Mungu. Yaani uko pale pale. Kumbe kuna mtu anaishi maisha yako, hataki uvuke, yeye ndo yuko anaendelea, wewe uko pale pale na spirit ya kuchelewa. Inua mikono juu, sema nakataa.
Nakataa.
Dalili nyingine, kuumwa kichwa mara kwa mara kwenye paji la uso. Wangapi na watokea? Ni nyota yako, kuna mahali iko inatumikishwa. Unaweza kaa ukawa unasikia maumivu ya kichwa hapa, kinauma sana sana, afu baada ya muda bila hata kuhangaika na dawa unashangaa kinatulia. Kuna muda kinauma, baada ya muda unashangaa kinatulia. Ni kuna mahali nyota yako iko inatumikisha, inamuingizia mtu pesa. Ya tatu, kila unapoona unataka kupiga hatua sehemu fulani, ama unataka kuingia mahali fulani pa baraka, ama umepata taarifa nzuri, unalala usiku unajikuta unaota ndoto uko unanajishika kwenye ndoto, ama unashangaa unaota ndoto upo kijijini, ama unaota ndoto upo shuleni, na pale shuleni kile kitu utakachokifanya shuleni unakuta kinafeli, ujue tayari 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 uko unaishi maisha feki na maisha yako ni ya kucheleweshwa. Dalili ya nne, kujua kwamba naishi maisha feki si ya kwangu. Dalili ya nne ni kuongozwa na watu uliowazidi kila kitu. Ni kuongozwa ama kutanguliwa kimaisha na watu uliowazidi kila. Yaani unajikuta watu ambao unawashauri fanya hivi fanya hivi, wanaendelea pa, wewe unabaki pale pale. Unajua umefungwa wewe, nyota yako iko inatumika. Tena wakiendelea hawakukumbuki, hawawezi kukutafuta kusema kuna mtu alitusaidia hapa hivi, na sisi kwa kuwa alitusaidia basi sisi tumeenda, inabidi tutumike kama daraja kwa alitumika kama daraja kwetu, na sisi tumshike mkono atufate tulipo. Wanakusahau. Ujue tayari katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu anaishi baraka zako. Nataka nikuchomoe huko.
Amen.
Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Dalili ya tatu, kuanza vitu na kufa. Kuanza vitu na kufa. Yaani unajikuta kila unachokianza kinakufa. Unaanza biashara inakufa. Unaanza wakati huo unaanza biashara, yaani kutokuwa na mipango kamilifu. Mara umeanza ujenzi, nyumba imefika kwenye lenta imestack. Umeanza hiki kinaharibika, unashika hela, matatizo yanatokea. Yaani hauwezi kufanya vitu vya maana tena vilivyokamilika. Ujue tayari. Ya sita, dalili ya sita, kila mara wewe kila mara ni mtu wa kufeli na kupitwa tu. Yaani wewe unapitwaga na vitu vya maana. Ujue tayari umefungwa. Ya saba, patie tu 10 kabisa. Ya saba, roho ya kutengwa bila sababu. Kutengwa bila sababu, kuchukiwa bila sababu. Niko naongea mambo Lakini naona kuna watu katika ulimwengu wa kiroho sasa hivi, na hata hapa sasa hivi kuna mizimu haitavumilia, itaachia dakika hii. Hivi hivi niko naongea, kuna watu watano niko naona Mungu anawachomoa, anawapa kibali kipya kuanzia leo.
Amen.
Dalili ya saba ni kuchukiwa bila sababu. Yaani unashangaa watu wanakuchukia bila sababu, wanakuongea bila sababu. Unaweza ukawa unaenda kazini, bosi anakuchukia bila sababu. Yaani bila sababu yoyote unajikuta unachukiwa, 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 unachukiwa bila sababu yoyote. Jirani anakuchukia bila sababu, mwingine anakuita mchawi na uko mchawi haujui hata dawa, bila sababu. Yaani katika ulimwengu wa kiroho nyota yako imechafuliwa.
Amen.
Usiwe na kibali. Bwana ananiambia na kukomboa leo.
Amen.
Amina. Bwana ananiambia fanya nini? Inua mikono vizuri juu, sema Yesu nikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Kukataliwa bila. Ya nane, kutokusaidika. Yaani kutokusaidika. Unaona kabisa nipo ndani ya changamoto na nina watu ambao wanaweza kukusaidia moja kwa moja bila tatizo lolote, moja kwa moja, na wapo. Amina. Lakini hawakusaidii, unakufa na msalaba wako. Uko ukijua wewe umefungwa mahali, unatakiwa kukombolewa. Amen. Unatakiwa kukombolewa. Ndio maana nataka nikwambie, inawezekana ulikuwa na ndugu ameshindwa kukusaidia, una marafiki unawategemea wameshindwa kukusaidia, una watu wamekutegemea unashindwa kukusaidia. Ndio maana Yesu amekuruhusu uje hapa leo, maana Yesu ndiye anaweza kukutetea.
Amen.
Mahali ambapo rafiki ameshindwa, ndugu ameshindwa, mzazi ameshindwa, Yesu atakusaidia. Maana hakuna rafiki aliyesema wala hakuna mzazi yeyote aliyesema njooni kwangu msumbukao na kuelemewa na mizigo. Hakuna, nami nitawasaidia. Hakuna. Ni Yesu peke yake aliyesema njooni nyote msumbukao na mwelemeao na mizigo, nami nitawapumzisha. Acha wewe ambaye huna wa kukupumzisha, mkono wa Bwana ukupumzishe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kuna mahali unajikuta umechoka, umekata tamaa, una tamaa, hauna mtu wa kukusogea kukufariji, hauna mtu wa kukupa pole, hauna mtu wa kukusaidia. Uje, kuna mahali umefungwa, unahitaji utetezi leo. Leo ninaona Bwana akikukomboa.
Amen.
Ya 10 ya mwisho hii, maana ziko 30, nitakutajia nyingine baadaye. Ya 10 ya mwisho, kupata pesa na ikaisha tu pasipo kufanya vitu vya maana. Sema pale unajikuta unashika pesa lakini inaisha, hauwezi kufanya vitu vya maana. Inaisha, hauwezi kufanya vitu vya maana. Ukawa ukijua umefungwa mahali, kuna mtu anaitumia nyota yako kufanya maendeleo, ama wewe hapo nyota yako imefungwa kwenye kifungo cha umaskini. Inua mikono juu, sema ninatoka.
Inatoka.
Sema ninatoka.
Inatoka.
Unaweza ukaona mipango mizuri, una project nzuri umezipanga, ukasema nikikamata haka ka milioni 1 nitafanya 1 2 3, nitatoa fungu la 10, nikimaliza kutoa fungu la 10 nitaenda nitaanza biashara, nikimaliza kuanza biashara nitaenda nitanunua tofali, nitaongeza sehemu fulani, na hii biashara yangu itakuwa, nitaongezea mtaji, baada ya miezi 3 itakuwa na kiasi fulani. Yaani mipango mizuri ipo ndani ya akili, ukikamata pesa yote inaisha na ile mipango hujatimiza. Wangapi wako hapo na mipango mingi ambao wamepanga mpaka sasa hivi, mipango walioipanga ndio mipango inawapanga wao? Inua mikono tujuane, mipango inayotupanga. Inua mikono tu. Wengi wamekufa na maono ambayo hayajatimia. Wengi wamekufa na mipango ambayo haijatimia. Na inua mkono akinabii juu, natangaza wao walikufa bila kutimiza.
Amen.
Wewe hautakufa bila kutimiza mipango ya Mungu ambayo ameiweka juu yako.
Amen. Amen.
Watoto wako hawataondoka bila kutimiza mipango ya Mungu iliyoweka juu yako.
Amen.
Wewe hautaondoka bila kutimiza mipango ya Mungu aliyoweka juu yako.
Amen.
Wewe unanitazama, ninakuombea dakika hii, hautaondoka bila kutimiza maono yako.
Yes. Amen.
Inua mikono, sema fire mara tatu.
Fire.